Karibu kwenye HABARI WIKIENDI kutoka hapa Azam TV, na kwanza tuanze na muktasari wake.
Sasa watu walikuwa wanapotosha kwenye mitandao eti CCM ina vikosi vya kijeshi. Vya nini sisi?
Chama cha Mapinduzi chasema hakina vikundi vya kijeshi bali ni vikundi vya itifaki. Na wanafunzi 6 wa shule ya msingi na sekondari wafikishwa polisi kwa madai ya kujihusisha na mapenzi. Na mauaji ya maofisa wakuu wa kijeshi nchini Ethiopia yatikisa nchi hiyo. Nikukumbushe kwamba unaweza kupata taarifa zetu za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri live, alasiri launch, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Kama huna, tafuta UTV ndipo utupate. Kama hauna basi download kwenye Google Play Store ama App Store ndipo utatupata. Lakini usiache kufuatilia kurasa zetu rasmi za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ. Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali amesema chama hicho hakina vikundi vya kijeshi na badala yake amesema CCM ina vikundi vya itifaki na uhamasishaji vinavyoendeshwa chini ya Umoja wa Vijana. Dr. Bashiru amesema kumekuwa na upotoshwaji katika mitandao ya kijamii juu ya kuwapo kwa vikundi vinavyodaiwa kuwa na mwelekeo wa kijeshi ndani ya CCM, jambo ambalo amesema linapaswa kuwekwa sawa. Sheila Mkumba ana maelezo zaidi.
Dr. Bashiru amesema hayo mapema leo katika mkutano wake na mabalozi zaidi ya 1000 wa CCM katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, sambamba na mafunzo kwa mabalozi hao kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu.
Sasa watu walikuwa wanapotosha kwenye mitandao eti CCM ina vikosi vya kijeshi. Vya nini sisi? Ndani ya CCM tunavyo vikundi vya itifaki na hamasa chini ya Umoja wa Vijana.
Pia akaweka bayana juu ya nani anayewajibika na kutoa elimu ya mpiga kura.
Kazi ya kutoa elimu ya uraia na elimu ya mpiga kura ni kazi inayosimamiwa kisheria na Tume ya Uchaguzi. Vyama vya siasa tuna kazi ya kutoa elimu ya siasa kuhusu siasa na itikadi yetu, sio elimu ya mpiga kura.
Mkutano huu pia ulihusisha viongozi mbalimbali wa mkoa wa Dar es Salaam ndani ya chama hicho, akiwemo mwenyekiti Kate Kamba. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Rais Dr. John Magufuli ameungana na Wakristo wengine kuadhimisha misa ya Ekaristi Takatifu Kanisa Katoliki Parokia ya Mtakatifu Petro Oysterbay jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Estabela Malisa ana taarifa kamili.
Katika mahubiri yake, padri wa kanisa hilo amesisitiza watu kujitoa kwa ajili ya watu wengine, huku akimtaja Rais Magufuli kama mfano wa kuigwa.
Mimi namstaajabu sana Mheshimiwa Rais anapokuwa na moyo wa kujitoa, wa kujisadaka pamoja na magumu yote ya kuongoza nchi hii, lakini harudi nyuma, hakatishwi tamaa kwa ajili ya wengine, si kwa ajili yake, kwa ajili ya wengine. Tuige mfano huo na tuanze katika familia zetu, na tukiishi namna hiyo tutakuwa kweli tunadhihirisha kwamba kweli tuna Kristo ndani mwetu, tuna Kristo ndani mwetu.
Baada ya ibada hiyo, rais akaitumia Jumapili kutoa mkono wa pole kwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar, Dr. Abdalla Sadala ambaye amefiwa na mkewe Dr. Badria Abubakari Gunei aliyefariki dunia jana jijini Dar es Salaam.
Baadaye Rais Magufuli akamtembelea Bwana Abbas Tarimba Abbasi ambaye hivi karibuni amefiwa na watoto wake wawili mfululizo wakipishana kwa tofauti ya miezi 3.
Na wale waliotangulia mbele ya haki tutawakuta huko siku ya mwisho utakapoitwa na sisi. Lakini ukawajalie hii familia wasitetereke hata kidogo, wakajue haya ni mapenzi yako Mungu wetu.
Mtendaji wa kata ya Nkome wilaya ya Geita amewafikisha kituo cha polisi Nkome wanafunzi 6, kati ya hao watatu ambao ni wasichana wanaosoma shule ya msingi, wavulana watatu wanasoma shule ya sekondari Nkome na kijana mmoja asiye mwanafunzi, wakazi wa kijiji cha Nkome kwa madai ya kukutwa wakishiriki matendo ya ngono. Wengine waliofikishwa kituo cha polisi ni anayedaiwa kuwahifadhi wanafunzi hao pamoja na mwenyekiti wa kitongoji cha Makurugusi kwa madai ya kutotoa ushirikiano kwa viongozi wa serikali katika kuwasaka wanafunzi hao. Habari zaidi na Esther Sumira.
Fumanizi la wanafunzi hao limetokea majira ya saa 6 usiku wa kuamkia Jumamosi, na imeelezwa kuwa Juni 18 mwaka huu baadhi ya wanafunzi hao walishiriki kwenye moja ya sherehe kwa ajili ya kuonyesha show, na baada ya hapo hawakurudi nyumbani na kuelekea kitongoji cha Makurugusi kwa rafiki yao ambaye ni mtoto wa Sofia Mwihanuka.
Huko Makurugusi tukakaako siku moja, wakatujuapo tukahamapo, tukaendaga kwa wakili, tukalalapo siku mbili. Siku mbili hiyo ya tatu hiyo ndo tukaendaga kwa wavulana usiku. Ndo usiku jana wakatukutaga tuko ndani, wakatukamata.
Alituletea chakula humo ndani, tulilia ndani na tuliogea ndani.
Baadhi yao wamekana kujihusisha na mapenzi na kueleza siku ya tukio mmoja wa wasichana alikuwa akitafuta namba ya simu ya mpenzi wake ambaye kwa sasa yupo Tabora.
Tukasema tunahitaji namba, tukasema za kina nani? Yupo hivi hawala yao amesafiri, ameenda Tabora, ndo tulikuwa na shida na namba hizo. Tukamwambia sisi huyo mkubwa John akasema mimi simu yangu imezima, ndio tukawapeleka kwa yule rafiki yetu yule mwingine.
Tukio la kupotea kwa wanafunzi hao, serikali kwa kushirikiana na wazazi waliweka mitego na kufanikiwa kuwakamata majira ya saa 6 usiku nyumbani kwa Sofia.
Tuliingia ghafla, mimi na kuna kijana hivi mmoja. Basi akukuta yule, kuna yule mkaba binti yangu yule Avelina, tulikuta kabisa yuko huku sehemu za chumbani na yule kijana. Alafu hao wengine hapo kuna kama mtandiko mkubwa tu wamelala pale na vijana wale.
Taarifa za hao watoto sikuwa nazo, ila majira ya saa 5 usiku nikashutukia mwenyekiti wa kitongoji ananiamsha.
Sofia Augustine, mama wa nyumba hii, ambaye yeye taarifa zote za upelelezi ambazo tumeweza kuzifanya ni kwamba watoto wao 7 wote walikuwa katika familia yake.
Akizungumza kwa njia ya simu, mtendaji wa kata ya Nkome amesema hadi sasa wanafunzi wote wameachiwa na jeshi la polisi, lakini Sofia Mwihanuka, John Ladislaus pamoja na mwenyekiti wa kitongoji cha Makurugusi wanaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano zaidi. Esther Sumira, Azam News.
Kiongozi wa jeshi nchini Ethiopia Jenerali Seare Mekonnen ameuawa na kupigwa risasi na mlinzi wake mjini Addis Ababa nchini Ethiopia. Mlinzi huyo kwa sasa anashikiliwa na polisi nchini humo. Waziri Mkuu Abiy Ahmed amekwenda kwenye kituo cha televisheni akiwa na mavazi ya kijeshi kukemea mashambulizi hayo. Katika taarifa yake ya Abiy amesema kiongozi huyo wa jeshi nchini Ethiopia na ofisa mwingine walipoteza maisha katika mji wa Amhara wakijaribu kuzuia mapinduzi dhidi ya utawala nchini humo. Mjini Amhara kwenyewe, gavana wa mji huo Ambachew Mekonnen aliuawa pamoja na mshauri wake. Tangu uchunguzi wa mwaka jana, Abiy amekuwa akipambana na kumaliza mvutano wa kisiasa kwa kuachia uhuru wafungwa wa kisiasa, kuondoa makatazo dhidi ya vyama vya siasa na kuwashtaki maafisa wanaoshutumiwa kukiuka haki za binadamu. Marekani imewatahadharisha wafanyakazi wake mjini Addis Ababa kutotoka nje, ikisema ina taarifa kuhusu mashambulizi ya risasi. Baadaye Waziri Mkuu Abiy Ahmed ametoa kauli ya serikali kupitia kituo cha luninga cha taifa.
Watu wa Ethiopia hawaamini katika kunyamazisha kuua na kudai madaraka kwa kumwaga damu za kaka na dada zao.
በወንድሞቹ ደም ስልጣን መያዝ የሚመኝ ኃይልን በዲሞክራሲያዊ መንገድ ብቻ ስልጣን መያዝ እንደሚችል በማመን በተባበረ ክንድ ታግለው መስዋዕትነት ከፍለው አምባገነን መንግስታትን የማይቀበሉ መሆናቸውን በጋራ ጥረትና ትግል አረጋግጠዋል።
Wanaamini madaraka yanapaswa kupatikana tu kupitia njia za kidemokrasia, umoja na kujitolea. Hawakubali utawala wa kimabavu. Wameonyesha hivyo kupitia mapambano ya pamoja. Kama tulivyojenga demokrasia yetu katika miaka iliyopita, wamekataa jitihada hizi za kunyamazisha watu katika sauti ya umoja.
ላለፉት ዓመታት የዲሞክራሲ ስርዓት ስንገነባ በመሀል እየገጠመን የነበረውን የአፋኝነት ዝንባሌ ለመቃረንም መላው የኢትዮጵያ ሕዝብ።
Ni Abiy Ahmed ambaye ni waziri mkuu wa Ethiopia. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola amebaini kuwepo kwa mahabusu 11 katika kituo cha polisi cha Gogoni cha Kimara, Dar es Salaam, ambao wanahusika na kesi ya mauaji. Wamekaa magereza kwa muda mrefu na kuingia katika utaratibu wa kufutiwa kesi zao, lakini bado wanashikiliwa kimakosa. Waziri Lugola amebaini hayo alipofika kituoni hapo kukagua utendaji kazi wa polisi.
Nilivyowahoji wengine wamekaa magereza miaka 7, kwa magereza miaka 7, na baada ya miaka 7 kukaa magereza, sasa mahakama imewarudisha kwenye vituo vya polisi kwa kufuta kesi zao. Sasa nimewakuta Gogoni hapa wana miezi 6 wako kwenye kituo cha polisi. Mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi, hii sio sawasawa. Nimeongea na uongozi hapa wa polisi wilaya, wamenieleza kwa nini mahabusu hawa wako hapa. Kwa hiyo kuna changamoto baina ya idara ya mahakama, baina ya jeshi la polisi na baina ya mkurugenzi wa mashtaka ya jinai, kwamba wako hapa muda wote huo kwa sababu majarada yao sasa polisi walishayapeleka kwa mkurugenzi wa mashtaka, ni muda mrefu sana. Hili nimelichukua kama wizara kwamba sisi kama wizara sasa lazima tukae ili tuweze kutatua tatizo hili.
Ni Kangi Lugola, waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Licha ya serikali kufuta tozo za usajili wa visima vya maji majumbani, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Tabora TUWASA imesisitiza kuwa usajili wa visima hivyo uko pale pale na kwamba hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya atakayekiuka ifikapo mwezi Agosti mwaka huu. Miongoni mwa adhabu zitakazomkabili atakayeshindwa kutekeleza agizo hilo itakuwa ni pamoja na kuamriwa kufukia kisima chake. Mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya TUWASA amesema hatua hii inalenga kudhibiti uchimbaji wa visima kiholela bila ya kuzingatia vipimo na usalama wa maji.
Kuanzia mwezi wa 8 tutakuwa na zoezi maalum la kupita kwenye visima vyote. Tutavipima na tutaangalia ubora wa maji na kuangalia na watu walio na vibali ya visima hivyo. Kama maji yakiwa ni safi na salama tutavihalalisha, lakini maji yasipokuwa safi na salama tutatoa maelekezo, kwa sababu unaenda maeneo mengine unakuta kisima kilipo na choo tunasema ni zero distance. Sasa yule mtu anatumia maji ambayo sio safi na salama, na akipata matatizo basi inakuwa ni kwa kweli ni changamoto, na sisi tunaweza tukawajibishwa kwa kutokusimamia hilo. Sheria iko wazi, kwa sababu sheria inatoa mandate kwa mamlaka kutoa maelekezo ya kisima hicho kifukiwe.
Ni Mhandisi Mkama Bwire, mkurugenzi mtendaji TUWASA. Unaendelea kuangalia Habari Wikendi, uko nami Ivona, nitarejea baada ya muda mfupi.
Karibu, tunaendelea na habari wikendi, uko nami Ivona. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi amesema maboresho yanayofanyika kwenye vyuo mbalimbali vya kijeshi nchini yanalenga kutimiza azma ya kujenga jeshi imara lenye weledi na teknolojia ya kisasa katika kutimiza majukumu ya ulinzi wa taifa. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anaripoti.
Dkt. Hussein Mwinyi amebainisha jambo hilo akiwa mkoani Arusha wakati alipohudhuria zoezi la kuhitimisha mafunzo ya kijeshi kwenye chuo cha ukamanda na unadhimu Duluti yakihusisha wahitimu 60 kutoka mataifa 7 ya Afrika.
Mpaka sasa tunavyozungumza, tumeendelea kuwa na zana nzuri katika jeshi letu, tumeendelea kuwa na wataalamu waliobobea. Kama mnavyoona, kuna chuo hiki, lakini kuna vyuo vingi vya jeshi ambavyo kila mara wanafunzi mbalimbali wanahitimu katika vyuo hivyo, si ndani tu ya nchi na nje, wanakwenda nchi za Afrika Mashariki, nchi za SADC, lakini hata Ulaya na Marekani, China, kote. Kwa hiyo naweza kusema kwamba jeshi letu kwa sasa lina weledi mkubwa kwa maana ya elimu ya wanajeshi, maafisa na askari wetu, lakini vile vile tuko vizuri kizana vile vile.
Chuo kwa sasa kinachukua full capacity ya wanafunzi 65. Halafu chuo hiki unajua ni tofauti na vyuo vingine, huwezi kulinganisha na vyuo vingine vya kiraia. Hatuchukui watu wengi sana ala mradi kuchukua. Ha? Hawa watu ni lazima wawe na sifa fulani. Ha? Kwa hiyo sisi tunachoangalia ni quality zaidi, lakini sio wingi wa watu unaowachukua.
Miongoni mwa nchi ambazo maafisa hao wapiganaji wametoka ni Zambia, Rwanda, Uganda, Kenya, Burundi na wenyeji Tanzania. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Wakati huu Mohamed Salim yupo tayari kabisa kutuletea utabiri wa hali ya hewa.
Na hatutarajii hali mbaya ya hewa nchini kwa usiku wa leo na hata kesho. Na tukiangalia katika ramani yetu tunaona kwamba hali ya ukavu inatarajiwa, ili hali kwamba tunatarajia kwamba baadhi ya maeneo kuwa na hali ya ubaridi kwa usiku wa leo. Tunatarajia pia ngurumo za radi kusikika katika baadhi ya maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, huku tukitarajia kwamba upepo wa bahari kwa pwani ya kaskazini kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa na kwa pwani ya kusini kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Tunafahamu kwamba tuko katika msimu wa kipupwe na bahari ya Hindi imekuwa na dhulba katika siku chache zilizopita, tukiona kwamba upepo ukivuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa majuma kadhaa, lakini hivi sasa tunaona kwamba hali inaanza kuwa shwari. Kwa hivyo basi, kwa wapenzi wa kitoweo cha samaki tutarajie kwamba mambo yatakaa sawasawa, kwani kitoweo hiko kitapatikana. Kesho tunatarajia hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua katika maeneo ya pwani ya kaskazini, huku tukitarajia viwango vya juu vya joto kufikia nyuzi joto 31 katika jiji la Tanga, isipokuwa katika maeneo ya visiwa vya Pemba na Unguja tukitarajia hali ya mvua za rasharasha, lakini ni katika maeneo machache sana. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia hali ya mvua nyepesi katika maeneo haya na vipindi virefu vya jua, huku katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria katika baadhi ya maeneo tukitarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi na ni katika mkoa wa Mara. Lakini maeneo mengine yote yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Magharibi mwa nchi yetu tunatarajia hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua katika maeneo haya, huku kiwango cha juu cha joto katika ukanda huu kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 29. Hebu tuangalie katikati mwa nchi, Singida, Dodoma, lakini hata katika mji kasoro bahari tunatarajia pia hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Kwa watu ambao hivi sasa wako Dodoma wanaweza kukubaliana na mimi kwamba hivi sasa kuna hali ya baridi katika mkoa huo. Hali ya baridi pia inatarajiwa katika maeneo ya nyanda za juu kusini. Maeneo haya ni maeneo yenye miinuko hapa nchini Tanzania, na wakati huu wa msimu wa kipupwe maeneo haya yanakuwa na hali ya baridi kali, huku kiwango tunatarajia kiujumla hali inatarajiwa ni ya ukavu, lakini tunatarajia kwamba maeneo haya yatakuwa na hali ya baridi, kiwango cha juu cha joto kitarajiwa kufikia nyuzi joto 25. Tumalizie kwa kuiangalia pwani ya kusini.
Mikoa ya Lindi na Mtwara. Natarajia maeneo haya yatasalia kuwa makavu na kuwa na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 31. Tufurahie kwamba mamlaka ya hali ya hewa kwa siku hii ya leo na kesho haijatoa tahadhari wala angalizo lolote la hali mbaya ya hewa. Nirejeshe matangazo haya kwake Ivona Kamuntu.
Na basi kabla hatujaagana, basi nikukumbushe yale tuliyokuandalia kwa muktasari.
Sasa watu walikuwa wanapotosha kwenye mitandao eti CCM ina vikosi vya kijeshi. Vya nini sisi?
Chama cha Mapinduzi chasema hakina vikundi vya kijeshi bali vikundi vya itifaki. Wanafunzi 6 wa shule za msingi na sekondari wafikishwa polisi kwa madai ya kujihusisha na mapenzi. Na mauaji ya maafisa wakuu wa kijeshi nchini Ethiopia yatikisa nchi hiyo. Na basi kwa taarifa nyingine ya habari ni kesho saa 4:15 usiku. Usiache kutufuatilia. Lakini baada ya hapa basi AFCON inaendelea. Naitwa Ivona Kamuntu, nikutakia usiku mwema.